Mechi nne ni alama 12, sawa, ndo ambazo zinamfanya Simba aweze kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba kwa sasa hanunua, si umeelewa? Simba amekwenda wamemnunua yule mchezaji ambaye wanajua kwamba hayuko fit,
Ungekuwa kama kocha ungemkata, ungemwacha?
eh?
Ungekuwa kama kocha wa Simba.
No. Kwa mimi nasema ni mchezaji wa kumpa muda, lakini kulikuwa na ulazima wa kununua mchezaji ambaye lazima umpe muda. Si umeelewa? Mimi naona ni mchezaji ambaye ana potential. Naangalia height yake ni nzuri, sawa? Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi zetu za kawaida za kwenye ligi unaona he can pass, sawa? Unaona kama akipewa muda anaweza kaja kuwa mchezaji huyu ambaye tunategemea anaweza akawa, sawa? Lakini nyakati hizi ambazo Simba inamuhitaji zaidi, nyakati ambazo Simba walikwenda kuchukua kiungo shilingi 6 aje wafanyie kazi pale ndani, ilikuwa ni nyakati sahihi za kwenda kumchukua kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo, umeelewa? So unaona kusema kweli ni changamoto kubwa, na Simba amejiweka kwenye mazingira magumu sana, eh? Ushapoteza mechi mbili, manake kuna salia mechi nne, sio? Kuna salia mechi ngapi? Nne. Katika hizo mechi nne, mechi mbili ni ugenini. Sijajua Vipers watachagua uwanja upi, kwa sababu Vipers uwanja wao wa St Mary's baada ya mechi ya leo uwanja unafungiwa. Kwa hiyo Vipers watachagua uwanja wao wa nyumbani, sijajua ni wapi, lakini kuna mechi ya kwenda uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers kachukua tano, sawa. Uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers alichukua ngapi?
5.
Alichukua tano. Simba anapaswa kwenda kuwatembelea hao jamaa wa Raja Casablanca ambao leo hii hapa wameshinda tatu,
Kifootball uamini anaweza kupata matokeo kule?
eh?
Uamini anaweza kupata matokeo kule?
Kwa performance hii na kwa Simba hii ya Ismail Sawadogo, kaka, kule mtu anaweza akachukua 10
Simba anaweza kuchukua 10 Morocco.
kwa performance hii na kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo. Tuongeze dua kaka, mnyama anaweza akachukua 10 pale.
Nini wafanye katika mechi zilizosalia?
Hatuna wachezaji wa kushindana na wenzetu. Wenzetu wana timu, ndio maana wametuadhibu. Sisi hata tungeja humu 10,000 hatutoboi. Hatutoboi. Sisi management zetu mbovu, viongozi wetu hatuna viongozi. Jezi wamechelewesha. Sisi kila kitu kyote cha mwisho cha mwisho cha mwisho hadi matokeo yetu sisi ya mwisho. Bypass mwenzetu kapata sare. Sisi tumefungwa. Tunategemea nini? Tunategemea nini? Wewe niambie tu ndugu yangu, unategemea nini?
Ile penati walio ni babu.
Sisi kila kitu ni sawa. Kitu gani tulichokifanya sio sawa? Kila kitu sawa. Sisi tumeadhibiwa kama inavyotakiwa. Hakuna kosa tulofanya. Sisi mashabiki wa Simba tunakuja uwanjani tunalipia jezi, tunanunua jezi, tunalipia tiketi. Sisi tunakuja hapa tunalipia usafiri, lakini sisi hapa saini zetu sisi ni mbovu. Angalia mashabiki walijaa, tumejitokeza wengi. Wengine tiketi 5,000, 3,000 hata 10,000. Sisi tungejaza uwanja. Miaka yote tunaamini, lakini sisi timu hatuna. Nataka watu waliokaa vizuri hatuwezi kupata matokeo ndugu yangu. Iwe leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tukiwafunga unaona tumemfunga kwenye kundi ni kibonde mwenzetu. Lakini mtu aliyokamilika hatuwezi kumfunga.
Unaiona Simba kusonga mbele?
Ah, mjomba wangu wewe. Bwana unaniuliza swali ambalo nataka nikwambie kitu. Babako mzazi akipigana na mtu yoyote, kama baba mzazi anashinda. Lakini sisi tumepoteza kwa ndizi 6. Hatuwezi kutoboa kabisa.
Hamwezi kutoboa.
Kwa maana sisi hatuwezi kutoboa, hatuna striker.
Wanasema kwamba mashabiki wengi wa Simba wanalaumu lawama kubwa kwa Boko,
Uongozi sio Boko. Uongozi au sajili.
lakini uongozi umesajili uongozi.
Boko nataka kule nikwambie kitu. Boko sio kama sio mchezaji. Boko kacheza, lakini umri wake sasa hivi sio kwa yeye aanze kwenye Simba. Kama nataka nikwambie, sisi tunajaza uwanja. Sisi tunakataa tiketi. Sisi tunalipia kadi za wanachama. Kwa ajili gani tukose matokeo?
Nini ushauri wako?
Tatizo nini?
Nini ushauri wako kwa uongozi?
Wasajili. Tusajili.
Ni sehemu gani ya kuongeza usajili?
Sehemu zote.
Kama ipi?
Kwanza fuadi hatuna. Timu ina